Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ikiwa leo ni mbilingi mbilingi za mechi mbalimbali kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na michuano mbalimbali kwa maana ya michuano ya AFCON ya mwaka 2023 mwaka inayofanyika mwanzoni mwa mwaka 2024. Lakini taarifa leo ni kuhusiana na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia taarifa leo inaenda kule Msimbazi, ambapo pia ni taarifa pia inahusisha vigogo wawili wa soka la Tanzania bara kwa maana Simba na Yanga Sports Club. Bana, kumekuwepo na taarifa ama imeweza kutoka taarifa ambayo ni exclusive ambapo klabu ya wananchi timu ya Yanga Sports Club mabingwa watetezi Yanga Sports Club imeweza kukubaliwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo yao ya CAF Champions League baada ya kuweza kuomba kutumia uwanja huo ambao awali taarifa zilitoka kuwa uwanja huo uliweza kufungwa ambapo ulikuwa kwenye matengenezo. Lakini pia Simba yeye kwao bado ombi lao mpaka hivi sasa halijaweza kukubaliwa, ambapo Simba imeambiwa iombe uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya awali wao kuomba uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Inaelezwa kuwa zinafanyika jitihada za chini kwa chini Simba nao waombe na iungane na Young Africans pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia kiufupi, michezo ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club ya CAF Champions League itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa hivi sasa hii ni exclusive ambao ni inahusisha klabu ya Yanga Sports Club ambayo imeweza kukubaliwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo yao ya CAF Champions League baada ya kuweza kuomba kutumia uwanja huu ambao awali taarifa zilitoka kufungiwa uwanja huu ambao ulikuwa kwenye matengenezo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na meneja uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia na uwanja huo kama inavyojulikana kulikuwepo kuna tafrani mbalimbali ama matatizo mbalimbali ikiwemo kuzimika kwa taa, lakini pia na uwanja huu uliweza kukarabatiwa vilivyo katika ule ufunguzi wa michuano ya African Football League. Uwanja huu uliweza kukarabatiwa kwa kiwango chake ama asilimia chache kidogo kutokana na kile ambacho kilikuwa kilalamikiwa kwa muda mrefu. Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans imeweza kukubaliwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa katika michezo za CAF Champions League. Lakini wao Simba ilifahamika kuwa hapo awali waliweza kuomba kutumia uwanja wa New Amaan Complex uliokuwa pale visiwani Zanzibar, ambapo uliweza kuzinduliwa katika zile shamra shamra za miaka 64 ya uhuru ama muungano wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini inasemekana chini kwa chini nao Simba wanauomba uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kutumia katika mechi zao za CAF Champions League. Young Africans tayari wameweza kukubaliwa. Je, Simba itakuwaje? Lakini zini taarifa za ndani kabisa zikisema kwamba kuna mipango ya chini chini ambayo inaendelea, wao Simba nao wakiweza kuomba ridhaa kuweza kutumia uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Official Mtu Msanuaji kule Instagram pamoja na Facebook pamoja na TikTok, tunapatikana moja la Official Mtu Msanuaji. Instagram pia nenda tu follow kule, tunapatikana kama Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa wa ilal iqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.